Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana. Hii ni E-Talk, tunazungumza mengi kuhusiana na burudani and today niko na ugeni na ugeni huu bwana umetoka Straight Up Vibes. Unataka kuifahamu ni nini? Unaona matamasha mengi yanafanyika, vitu vingi vinafanyika, vitu vingi vingi katika entertainment vinafanyika. So hawa ni moja kati ya watu ambao wanahusika na hayo mambo. Utawafahamu zaidi kiundani. Madam, mambo vipi?
Poa poa, za kwako?
Safi, uko good wewe?
Niko good kabisa.
Kwa jina sijui naitwa nani jamani?
Okay, kwa majina naitwa Feven na nimetokea pale Straight Up Vibes.
Okay.
Nimetokea kwenye creative department.
Okay, fine. Madam, mambo vipi?
Hello, how are you? Poa.
By the way, madam, Kiswahili kinampiga chenga, so tutazungumza kidogo kwa lugha ya kigeni, tutavumiliana kidogo jamani. You good?
I'm very good, thank you.
You're welcome.
Okay, thank you.
What's your name?
My name is Marilyn and I'm the operations manager for Big Step Consultancy.
Okay.
Yes.
Okay, fine. We'll get back to you.
Thank you.
Madam, tell us kuhusiana na Straight Up Vibes ni kitu gani, mnadili na nini zaidi kwa undani?
Okay, Straight Up Vibes kwanza kabisa ni sehemu ambayo ina create culture kwa ajili ya community zetu na vitu vingine, sana sana kwenye masuala ya entertainment na event kiujumla, kuanzia corporate events mpaka entertainment events ambazo tunafanya kuanzisha wenyewe, tuna events zetu.
Okay.
Kwa mfano kama sasa hivi unaona kwamba kuna Summer Amplified, Aloha na mambo mengi, mikasa, sukasa na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Okay.
Yes.
Fine. Kwa muda gani mmekuwa mkioperate?
Okay, ni zaidi ya miaka 8 sasa.
Miaka 8. Wow. Najua kwenye miaka 8 kuna mafanikio makubwa sana ambayo yapo mpaka sasa hivi hiyo kampuni ipo, maana bila mafanikio bwana kampuni pengine isingekuwepo.
Yes.
Pengine unaweza kutuambia kwa ufupi tu vitu gani ambavyo tayari mmeshavifanya kama Straight Up Vibes?
Okay. Straight Up Vibes imeweza kuleta wasanii toka nchi mbalimbali na kuwaleta hapa Tanzania, lakini pia kwa nafasi hii ambayo Straight Up Vibes imeweza kufanya, imeweza ku create connection na wasanii wetu wa local ambao wako hapa hapa Tanzania pamoja na international artists. Tumeweza kumleta BURNA Boy, it was a major major event, lakini pia tumeweza kumleta Joeboy na watu wengi sana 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 ambao hii nafasi ime create fursa nyingi kwa local artist wetu ambao wako hapa Tanzania. So ni kitu kizuri, na pia tumeweza ku create experiences ambazo ni imebaki, yani ni tuseme ni memories ambazo zimebaki katika akili za watu mpaka leo hii. BURNA Boy was massive, Joeboy was massive. Kila event tunayofanya sisi, yani it's always massive and it's a very very beautiful experience.
Okay, fine.
Yeah.
Mimi mara ya kwanza kwa ukinitajia Straight Up Vibes nilikuwa nakuja na idea pengine ni partnership na Clouds na nini, kwa sababu miaka yote toka nimeanza kuwasikia mmekuwa mkifanya kazi na Clouds. Sasa sielewi ni partner au ni mnakutana kwenye biashara tu fulani.
Okay, kwa sasa hivi tuna event yetu ya Summer Amplified na tunaenda kuifanya tarehe 7 mwezi wa 8 ambao Clouds ndo partner wetu ambao wamekuja on board, lakini tuko open ku partner up na media yoyote ile, lakini mara nyingi ndo hivyo kama unavyoona Clouds huwa wapo on board zaidi, lakini we are very open ku partner up na media yoyote ile ambayo inawezekana.
Okay, madam. Let's get back to you. You told me you're from where?
My country?
Yeah, no, country.
Big Step Consultancy.
Yes. Okay.
Yes.
What are you dealing with?
Okay, Big Step Consultancy is newly in Tanzania, Dar. We have a headquarters in Istanbul, Turkey, and another branch in Abuja, Nigeria.
Okay.
So basically, we deal with travel, hospitality, events, entertainment, and visas, especially for school admissions.
Okay.
So with the context we have today, we are partnering up with Straight Up Vibes for this particular event that we're here for.
Okay.
Yes.
Big Step wanatusaidia sisi katika masuala yote ya ticket.
Okay.
Yes, wao ndo wanasimamia swala lote hilo la ticket. Wana application yao ambayo inaitwa Big Step. Unaweza ukaipakua kwenye Google Play ama App Store, ambapo hapo ndo mtu anaweza akapata tiketi yake kwa ajili ya Summer Amplified event.
Okay.
Yes.
Are you going to work with Straight Up Vibes on this project only, or you'll be still here in Tanzania?
Well, this is the beginning, and I do hope that we will definitely work together, like going forward.
Okay. Okay.
Yeah, if they would work with us.
Yeah.
But yeah, we do.
So, this our ni official partners wetu hasa kwenye swala zima la ticketing, na wamejipanga vizuri, mambo yote yako vizuri kabisa. Na yes, inabidi watu wanunue tickets zao mapema kabla hazijaanza jamani kuendelea kupanda, kwa sababu zinapanda siku baada ya siku. So yes, uhitaji ni mkubwa sana.
Okay, now we see there is a changes on ticket.
Yes.
Now we are on digital world, right?
Yes, definitely.
Are you providing tickets through that way?
Yes, we have an app, like she said, in for iPhone users, iOS. For the rest, Android, we have Google, like Play Store. So what you have to do is to go to those two, download the application Big Step, BIGSTEP, one word. And then you will see the logo. It's got a B that is blue and a foot that's about to step, like Big Step. You download, then when you open the application, you have to register. So that's your name, your email, your phone number. Then you go back to the first homepage. Then there you will see the poster for Summer Amplified. Select buy ticket. There are two options, for general and for the VIP. And you can use your mobile wallet to pay for the ticket. When you make your payment, then on the third icon on the bottom right, you will see where it says your tickets. When you click on it, it will show you your automatically generated ticket after the payment is confirmed.
Okay, fine.
Yes.
Madam, mmekuwa mkifanya matamasha basically na wasanii wa nje. Why?
Unajua wasanii wa nje sawa tunawaweka, lakini kwenye lineups lazima tuwaweke local artists. Yaani hiyo ni lazima because tuko Tanzania na Watanzania pia wanapenda kuona vitu vyao, sio?
Okay.
Lakini hii ilikuja kwa sababu unajua watu wengine wameweza kuorganize, waliweza kuwaleta wakina watu wa nje wengi sana. Nakumbukaga Kat De Luna, enzi za Fiesta na watu kama hao. Sasa baada ya watu hawa kuweza kufanya hivyo, je, kuna nani tena wengine wanaweza kufanya hii? Lakini pia kufanya hivi sio tu kwamba tunaangalia eti tunawafavor au wasanii wa nje, hapana. Kama nilivyosema mwanzo, ni fursa mojawapo ya kuweza kuwafanya local artist wetu waweze kwenda international zaidi kupitia wao. So yes, ni tunafanya hivi ili tuweze pia kuwapa watu experience kubwa, lakini pia na trending music ambazo zipo around.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka Kenya walianzisha movement yao baada ya kuonekana wasanii wanatoka Nigeria, wanaita wenyewe wapopo, wanakuja Kenya wanafanya show and then wao ndo wanakuwa kama wana lead ile event nzima, wakati Kenya kuna wasanii wakubwa wakarei sana, wakaleta hadi migomo kwa baadhi ya mapromota. Hamkuona wala hamuoni kwamba ni riski kwenu katika mahusiano yenu na wasanii wa ndani, kwa sababu Tanzania na maisha Tanzania tuna wasanii wakubwa sana ambao pengine hata wa nje hawajafikia mafanikio ambayo au kwa wasanii wetu ambao kuna mtu kama Rayvanny, mtu kama Diamond ana mafanikio makubwa sana ambayo pengine hata hao wapopo pia hawana hayo mafanikio.
Yes.
Then unamleta anakuja hapa anakuwa ndo leading artist pale. Hauoni kama inatengeneza yani wasanii wanachukua kwamba okay, si mnachukulia poa. Na mimi hata kwenye payment kuna tofauti kidogo.
Ndio maana kama nilivyosema, yani lazima hatuwezi tukamleta msanii wa nje alafu lineup ile ikakosa local artist hata mmoja. Lazima wawepo, lazima pia na wao waweze kutawala jukwaa lile, kwa sababu ni fursa mojawapo ya wao kuweza kuwa connect wao na international artists na hata international medias, kwa sababu show zetu nyingi hata media za nje zinaweza kuweza kuangalia events hizo na kuweza kuzipromote pia huko nje. Kwa hiyo wanapoweza kufanya hivyo, kuweza kupromote local artists wetu pia wanapata platform mojawapo ya kuweza kuonekana.
Okay.
Unaona? So lazima tuwape priority kubwa pia wasanii wetu, lakini hii ni moja kati ya fursa kuweza kuwa connect international artists na our local artists.
Okay, sawa. Mnaleta wasanii wakubwa sana. Mfano kama BURNA Boy alikuja pale kwenye ile arena, si ndio?
Yes.
Nimesahau kidogo jina lake.
Next door.
Next Door, right? Nikiangalia Next Door, ukubwa wa BURNA Boy na pesa ambayo utamlipa na rate ya kiingilio, naona kama hesabu zinakuwa tofauti kidogo. Pengine BURNA Boy atakuwa amechukua a lot of money ukiangalia na venue ambayo ipo. Nataka nifahamu Kuwaleta wasanii ni kama activity tu ambayo mmeiweka Straight Up Vibes kama ni njia ya kujipromote nyinyi wenyewe ili kuendesha mambo yenu mengine, yani sio kitu ambacho mnakitumia kama source of income, kwa sababu ukiangalia uhalisia venue Tanzania ni ndogo, pengine hamfikirii kufanya hizi event kwenye stadium.
Stadium.
Yes, kwa sababu unaangalia mtu kama BURNA Boy ukimleta huwezi kusema umemlipa milioni 10 BURNA Boy, umemlipa pesa nyingi. Je, Next Door Arena ina uwezo wa kuchukua watu na viingilio hivyo ambavyo watatoa? Sababu viingilio waga sio vikubwa sana, kwa sababu kiingilio 400,000, 500,000, labda zipo hizo meza chache, lakini common waga ni viingilio vya kawaida tu waga vipo. Hapo imekaaje hiyo kwenu?
Okay, mi nadhani kwenye swala hili niweze nikamwachia mwenzangu kwa sababu yeye ndo anasimamia sekta yote hiyo ya wasanii na vitu kama hivyo. So yeah, wacha nimwachie yeye.
Okay, sawa. Karibu Mr.
Asante sana.
Karibu.
Mimi naitwa Humphrey, mi niko kwenye operations pale Stora Vibes.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Nimemuuliza swali kuhusiana na hii issue nzima, unaweza kutupa kidogo maelezo kuhusiana na hilo?
Labda ungerudia kidogo kwa sababu nilisikia lakini yes.
Geuza kidogo hivi maiki. Okay. Sawa. Nilimuuliza kwamba wasanii ambao mnawaleta ni wasanii wakubwa sana.
Ndio.
Sawa? Na venue ambazo mnazitumia ni venue ndogo.
Yes.
Viingilio ambavyo vipo ni vidogo, yani sio viingilio vikubwa sana.
Ndio.
Hawa wasanii mnaowaleta wanahitaji pesa nyingi sana ili kuweza kuwaleta Tanzania.
Naam. Kweli.
Je, issue ya kuwaleta wasanii nchini Tanzania kwenu nyinyi Straight Up Vibes mnaifanya kama vile ni wanaita ku create tu awareness ya uwepo wenu, au mnaitumia kama source of income na hamjafikiria maybe kufanya haya matamasha kwenye stadium kubwa ili kupata hivyo viingilio na pesa za kuweza kuwalipa wasanii?
Nitakuanzia mwanzo. Sisi wakati tunaanza kufanya events hatukuanzia kwenye arena wala sehemu yote kubwa. Ilianziaga kama house party, ikaja kwenye club. So the more tunavyofanya ndo the more tunavyokuwa. Yes, na kuhusu kwamba tunaleta wasanii hakuna faida, wewe unaweza usiione, lakini Stora Vibes tukitoa kwamba ni platform tu, ni kampuni pia ambayo imeajiri vijana wengi sana.
Okay.
Yes, na kwa kupitia hii wao wanapata maisha, wao wanapata connections, wao wanaweza kujikimu kwenye maisha yao pia. So yes.
Sisi ulikoti vibaya. Sio kwamba mpate faida, nilichokizungumzia ni kwamba venue ambazo zipo Tanzania ni ndogo kiuhalisia.
Yes. Yes.
Hakuna venue inachukua watu 40,000 hapa, 30,000.
Yes. Yes.
Hakuna, si ndio?
Yes.
Wasanii wanaokuja tunaamini na tunavyoona kwenye statistic tofauti tofauti wanalipwa pesa nyingi sana.
Naam. Kweli.
Viingilio vyenu ambavyo mnatangaza kwenye show, mfano hii show ambayo inakuja next show, kiingilio cha chini shilingi ngapi?
Hii, kwa sasa hivi ni 80,000.
80,000, si ndio?
Yes.
Naamini venue ambapo inafanyika haichukui watu 20,000 au 30,000, si ndio?
Kweli. Kweli.
Je, uandaaji wenu wa events mnautumia kama njia ya kucreate awareness ya uwepo wa Straight Up Vibes, au mnatumia ni kama kati ya vitu ambavyo unasema ndio source of income ya kampuni?
Okay. Hiyo ndio source of income ya kampuni. Na pia bora umelileta hili sasa, hii tunawapa changamoto pia sekta yetu ya sanaa kwamba nchini kwetu hatuna venue kubwa, hatuna arena kubwa.
Okay.
So kwa wawekezaji pia na kwa wizara pia hii tunawaomba kwamba wakae walifikirie, maana kama sisi Stora Vibes hatuwezi kuacha kuwaleta wasanii wakubwa na wazuri kwa sababu hatuna venue. So sisi what we are doing, sisi tuna force kuleta wasanii wakubwa even though hatuna venue za kututosheleza.
Okay.
So hii pia ningeomba nilifikishe hili hata kwa wizara pia kwa wawekezaji waangalie kwenye sekta hii, tunahitaji uwekezaji mkubwa ili tuzidi kuleta wasanii wakubwa zaidi hata huko mbeleni.
Okay, Clouds walikuwa na Fiesta na ipo mpaka sasa Fiesta.
Naam.
Kupitia Fiesta kuna wasanii ambao kutoka nje walikuwa wakifika hapa, wasanii wa ndani wanapata nafasi ya kufanya kolabo.
Yes.
Mfano nikisema step ya Diamond Platnumz kwenda kimataifa ilikuwa ni kolabo yake na Davido.
Naam.
Na Davido alikuja Tanzania kwa ajili ya Fiesta, right?
Okay.
Nyinyi kama Straight Up Vibes mna link vipi wasanii wa ndani na wasanii wa nje, au ndo wasanii wakifika wanakaa hotelini hakuna Kama msanii ana connection na huyo msanii husika kidogo inakuwa changamoto.
Yes. Hapana, hapana.
Yaani hii kuhakikisha kwamba okay fine, oya umefika Tanzania tuna msanii wetu huyu hapa, wasanii wetu hawa hapa, au wasanii ambao tupo nao kwenye list ni hawa hapa tunafanya nao kazi. Pengine kutengeneza mahusiano mazuri kati ya msanii ambaye amekuja kutoka nje na msanii wa Tanzania ili waweze kupata kitu pale.
Kwanza kwenye mafanikio makubwa tuliyopata kama kampuni, nahisi kwenye hii miaka ya karibuni hapa mitatu minne nyuma mpaka sasa hivi, sisi ndio kampuni ambayo tumeweza kulinki wasanii wengi wa nje na wa hapa Tanzania kwetu. Sawa. Sitaki kutaja ni collaborations gani, ila collaborations zote kubwa zilizofanyika ndani ya si chini ya miaka 3 nyuma, zote sisi ndo tumewalink na hao wasanii. Of which msanii wetu mkubwa tuliomleta BURNA Boy, tuliona wote aliweza kulink na kina Harmonize, wakina Joeboy waliweza kulink na kina Nandy. So wasanii wote wakubwa tunaowaleta hapa, waga tunatafuta wasanii wetu na kuwaambia kama mnahitaji connection na msanii wetu, njooni, fursa zipo, kaeni chini, taingiza vitu vyenu.
Okay.
So sisi we are open, kila msanii tunayemleta kutoka nje lazima tumlink na msanii wetu wa local.
Okay.
Yes.
Sawa. Mna uzoefu mkubwa sana kwenye kuandaa matamasha, right?
Naam.
Kati ya vilio ambavyo wasanii wako navyo ni kupata shows za nje.
Naam.
Tumeona kina BURNA Boy wanapiga show nje wanajaza.
Okay.
Nyinyi mnafanya kazi za kimataifa, mnamchukua BURNA Boy mnamleta Tanzania. BURNA Boy ndio yule wa O2 Arena, right?
Naam.
Hamjafikiria labda sasa ni muda sasa kuchukua wasanii kutoka Tanzania tuwatoe, kwa sababu tayari international market mmeimudu.
Kweli. Lakini sasa unajua, sisi tuko Tanzania. Sisi tunachokifanya ni kuwapa fursa wasanii wa nje kuweza kuingia Tanzania.
Okay, sawa.
Mimi siko na uwezo wa kusema nikaandae event nchi ya mtu.
Okay, nachomaanisha mimi ni kwamba ukiwa kama kampuni ya promotion naamini kuna mahusiano na makampuni mengine pia ambayo ya uandaji wa matamasha, si ndio?
Naam. Ndio. Ndio.
Unavomcheki manager, najua sometimes hata kumpata manager msanii inakuwa changamoto, lakini unaweza kutumia labda kuna kampuni fulani ambayo inadili kuandaa matamasha kama hayo, mnapata zile story dodoso tunazitaga hivyo kwamba hivi BURNA Boy shilingi ngapi nitaka nimlete, sije nikapigwa, unajua hizo zipo.
Za kichini chini. Kweli. Kweli.
Hayo mahusiano ambayo yapo, hamjafikiria kuweka sasa mahusiano ya kwenye kazi sasa? Bwana, mimi nataka niandae show hapo Nigeria au nataka niende London pale, nichukue wasanii wangu wa Bongo. Pengine labda wasanii wa Bongo wanafeli kwenye promotion, namna ya uuzaji wa matiketi na nini, kuhakikisha kwamba show zao wanajaza kama vile wenzetu wanavyofanya. Mimi naamini wa Bongo waliokuwa Marekani wanatosha kabisa.
Naam.
Ukipata hata wabongo 10,000 wakakaa kwenye show, tunapata heshima yetu.
Sasa sisi tumeshafanya kwanza. Tumeshapeleka ma DJs nje, tumeshapeleka wasanii pia nje, na tumeshawalink wasanii wa Kitanzania kwenda kufanya show za nje. So ni kitu ambacho kipo, lakini hatuja display bado.
Okay.
Lakini kwa chini chini inatokea. Tushapeleka ma DJs Dubai, tushapeleka wasanii nje ya nchi, hata ma DJs wetu pia washaenda kufanya show nje ya nchi. Sema sisi tunachoki display ni sisi kuwaleta wasanii kutoka nje kuwaleta hapa kwetu.
Okay, sawa.
Yes.
Tuongee kuhusiana na this upcoming show.
Naam.
Mnamleta nani, itakuwaje, viingilio vingine?
Okay, hii show tunamleta KIZZ DANIEL, yes, atakuwepo tarehe 7 mwezi wa 9, mwezi wa 8, Next Door Arena. Yes, tuko pale tunataka tubuge.
Okay.
Buga ni buga, siku hiyo da nzima itakuwa ni buga tu.
Viingilio vimekaaje?
Viingilio kwa sasa hivi ni 80,000 nomo na shilingi 150,000 VIP, lakini zinaendelea kupanda.
Okay.
Yes, so mimi nilikuwa na waomba wateja wetu na wanaotusupport wachukue tiketi zao mapema sana ili baadaye isije kuwa usumbufu pale getini.
Okay.
Yes.
Uliniahidi kwamba huwa mna link na wasanii wa ndani. Msanii wa ndani yote ambaye yuko au bado imekuwa surprise?
Hapana, sisi hatuwezi kufanya show kubwa, hakuna msanii yote wa ndani.
Okay, nani atakuwa?
Yes, na tusiweke wasanii tu, hata ma DJs pia.
Okay.
Yes, maana nao ni wasanii pia.
Wapo kwenye entertainment.
So tutakuwa na local artist.
Yes.
Yes, kuna lineup moja kubwa sana. Sasa hiyo tunataka tuwape surprise kidogo. Yes, lakini ni waahidi kwamba local artist wapo na wapo wa kutosha.
Okay.
Yes.
Wale wabuga jamani, nimeambiwa Next Door Arena, right?
Yes, ndio.
Tarehe
7 mwezi wa 8.
7 mwezi wa 8 Jumapili.
Itakuwa Jumapili. Yes.
Bwana, pale kutatokea vibe fulani. Nafahamu mimi kiuhalisia, Straight Up Vibe kiuhalisia sina shaka nao kwenye swala zima la kuandaa shows na nini. Ndio maana kuna maswali nilikuwa nakuuliza nikiona watu kama nyinyi, unajua mtu ambaye alifaulu sana darasani, ukiona wengine pia wamefeli inabidi umuulize yule, wewe kwa nini ulivyofaulu wenzako hawa wamefeli wengi, yani wamefaulu wachache, nyinyi mlikuwa wapi?
Naam.
Mlikuwa kuna mawili, mlikuwa mnazuga wenzenu mnajifanya msomi, kumbe mnasoma au imekuwaje? So that's why nikawa nakuuliza maswali. Madam,
Yes.
how do you prepare yourself on this show, upcoming show?
Define prepare ourselves because we're partnering with them. So whatever they're doing, we're doing it together.
Okay.
Yeah.
Are you
So I guess you want to know how we are getting to the show in terms of publicity. We've had other interviews, yeah.
Yes.
We are having pre-am parties. We've had 4.
So yeah.
And we have another one coming up this Friday at Havoc. It's in Masaki, yeah?
Yes.
So we have another one coming up on Friday and another one on Sunday at Mbezi.
Mbezi.
Where in Mbezi, by the way?
As a wave.
The Waves.
okay.
Okay. So we are left with those 2 PM parties. These are to promote the show, to announce the show more, and to have a feel of some of the DJs that will be there on the day of the main show.
Okay.
So we're just giving to the people a little bit of what they should expect, and then selling tickets as well for the show.
Don't you have even compliment?
For tables, obviously, if you're going to talk about the VIP, the parties and all, there are tables.
And
They come with complimentary drinks from our sponsors. That we've got Martell, we've got Castle Lite, we've got Pepsi. So definitely, if you do buy a VIP table, we've got 3 sets of VIP tables. So each comes based on what you purchase or the price you purchase. So it comes with complimentaries. And then there's also a dance competition that is being handled by Straight Up Vibes. So if you win the dance competition, you get a free ticket to the show.
Okay.
Yes. So I'm sure if you know how to do the buga or you have your own dance, then you have to send in a video, and then they are Straight Up Vibes on Instagram, and then you tag them, and then the caption is Buga this summer, right? So it's Buga this summer, and then based on public votes, if you win, then you do get a complimentary ticket.
Jamani, nimeelewa hapo kidogo wale waliogongana. Ni kwamba kama unataka kuwin pia ticket, right? Unaweza ukacheza, ukajirekodi video, ukashare kupitia ukurasa mtandao wako wa kijamii, then ukatagi nini Buga?
Buga this summer.
Okay, Buga this summer, then utapata nafasi ukipigiwa kura.
Yes.
Sasa kura zikiwa nyingi kwako, si ndio?
Naam.
Uta
Utajishindia ticket ya VIP.
ticket ya VIP.
Yes.
Maybe anything to conclude?
Okay, micha kuongezea kidogo. Ameongelea kuhusu hiyo challenge, lakini pia ameongezea kuhusu pre parties.
Okay.
Sasa hivi tuko na pre parties kwamba tunaanza kuwaandaa watu kisaikolojia kujua kwamba hiyo party itakuwaje. So tumeshafanya 4 na hii wiki tunaanza pale Havoc, itakuwa Ijumaa na Jumapili itakuwa The Wave. Yes. So hizi ni za kuandaa watu, za kufeel kwamba ile event itakuwaje, lakini pia za kuwafanya wachukue tiketi zao mapema, maana hawa ndugu zetu wa Big Step wanakuwa wako pale wakiuza ticket, lakini pia kama kuna kitu chochote cha kuuliza utapata nafasi ya kuuliza kwenye hizo pre parties.
Yes, kuna dance challenge ambayo tunayo this time, ambayo kuna specific dance, kuna dance style ambayo ipo kwenye page yetu, watu wanaweza kwenda kuicheki, lakini wakiweza kufanya hivyo wana create dance, hiyo dance, wanaicheza hiyo dance, then wataweza ku hashtag summer amplified, hashtag buga this summer, watatutag Straight Up Vibes na pia watatag Big Step Consultancy. Mshindi wa video hiyo ataweza kupata VIP ticket. Yes, na video yake inabidi iwe nzuri kabisa, ndio atakayeweza kushinda. Yes.
Basa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Madam, do you have anything?
Asante sana.
Oh.
Well, I'm very sure they've said it all. And if people are having challenges, especially with the app, please, there's our contact details On Instagram, and our Instagram page is at Big Step Consultancy, or you just go to Straight Up Vibes, you definitely see their tags. You can also take us from there. And I just want to say thank you to everybody for, especially Straight Up Vibes, for making this so easy for us. So that's all. And don't forget to enjoy summer because BUGA is going to be in town.